E bwana, South Africa imezua mambo makubwa ambayo watu wengi hatukuweza kutegemea kwamba Diamond Platnumz angeweza kufanya kitendo kama hicho. Nataka nikukumbushe kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz sasa hivi ni mume wa mtu. Sasa jambo kubwa ambalo aliloweza kulifanya kiukweli limeweza kutikisa dunia nzima. Kama unavyojua kwamba wanawake siku zote huwa hatunaga kaba. Sasa kitu kikubwa ambacho alichoweza kukifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kiukweli kimeweza kumnyong'onyesha bibie Zuchu mazima. Tunajua kwamba bibie Zuhura huwa anatumia nguvu kubwa sana kuweza kumweka Diamond aweze kukaa katika mstari ulio bora, lakini tunaona kabisa dada yetu anapitia mambo makubwa ambayo hata akisema leo hii aanze kuyaelezea utajikuta tu unalia na kupiga mayowe. Sasa kulikuwa na sakata kubwa hapo nyuma lilikuwa linazungumzika kuhusiana na Lita ambaye alikuwa ni ex wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa leo hii tena bibie Zuchu ameweza kufunguka kuwa amefuma meseji za bibie Lita kwenye simu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na inaonyesha moja kwa moja hawa watu wawili hawakuweza kuachana, kama vile ambavyo alivyokuwa anazungumza Lita kuwa wewe unajihudumia, sisi tunahudumiwa, tunanunuliwa nguo, tunalipiwa kodi, tunapewa hela ya chakula, kila kitu tunachokitaka tunakipata. Sasa wewe ambaye uliweza kuililia ndoa, pole yako dada, mpaka nguo za ndani unazinunulia. Sasa moja kwa moja watu wakanukuu kuwa bibie Lita yuko serious na kila kitu ambacho anachokiongea. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa bibie Lita, naye tuliweza kuona ameweza kutupia kijembe akisema kuwa kiukweli napendwa na msanii mkubwa na nampenda na mimi, na huyo ndiye nitakaye kufa naye mazima. Sasa na hili tukio ambalo liliweza kutokea kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kuona bibi Zuhura kufuma hizo message, kiukweli bibi Zuchu anazidi kuchanganyikiwa zaidi kwa sababu ya hilo tukio. E bwana, tumeweza kuona binti huyu ameweza kupitia mambo mengi huko huko South Africa. Tuliweza kuona Zari aliweza kuvamia sehemu ambayo waliokuwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz pasipo bibi Zuhura kuweza kujua chochote. Sasa baada ya kimya kizito, bibi Zuchu ikabidi tu aya mwage yote. Bwana, nikusii kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye. Lakini nataka nikukumbushe kitu kikubwa ambacho sijaweza kukueleza ni kuhusiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bwana mkubwa huyu ameonekana ni mwanaume ambaye ni msiri sana. Watu wengi walikuwa wanajua kuwa bwana mkubwa huyu ambaye Diamond Platnumz ni mtu ambaye mwenye nidhamu, lakini kiukweli nidhamu hana kabisa. Na watu hilo wameweza kulizungumzia kwa sababu bibi Zuchu anaonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kama tulivyoweza kuona Zuchu amefunguka kuwa yeye toka awe na Diamond Platnumz hakuwahi kumsaliti. Sasa ni kwa nini yeye anashindwa kujiheshimu kwa binti huyu wakati binti anaonyesha mapenzi ya dhati kabisa kutoka kwake? Bwana Diamond Platnumz anatakiwa kujirekebisha kabisa. Sasa hicho ndo kitu ambacho nilichoweza kusahau kuweza kuambia kuwa bibie Zuhura bwana ana mapenzi ya dhati kwa kaka yetu Diamond Platnumz.